Singida Big Star na Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Liti ambao uko Singida, ikiwa ni ligi kuu ya soka Tanzania bara mwendelezo wake baada ya mapumziko ya muda mfupi, leo ikiendelea ya back back, kihakikisha Singida Big Star ambaye yuko nyumbani leo anaenda kupambania alama tatu, lakini pia mgeni Ruvu Shooting ambaye hadi sasa tayari amekwenda kushushwa daraja na Simba Sports Club katika mchezo uliopita. Wachezaji wa timu zote mbili wakipeana mikono na marefa wenye dhamana ya kutafsiri sheria 17 za kabumbu, ikionekana waamuzi, lakini pia yuko captain wa Ruvu Shooting. Ni swala la kusubiri muda, ambaye anakinoa kikosi cha Ruvu Shooting ambacho wa Singida Big Stars. Asalamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Liti sehemu mkoani Singida. Jina langu naitwa Sefu Haruni Bongi, niko hapa kukupa matangazo ya moja kwa moja, kukupa tathmini na namna ambavyo mchezo unakwenda. Umiliki wa kabumbu upo kwao Ruvu Shooting ambao wameanzisha mpira haraka haraka. Ruvu Shooting, Zuberi Dari katika umiliki wa kabumbu, mpira ambao unakwenda nje na faida ya umiliki wanao tena Ruvu Shooting. Mpira mrefu unapigwa ule ambao unakwenda nje. Ruvu Shooting wanaweza wakaambulia alama moja ama kuondoka na pointi tatu. Francis Kazadi katika umiliki wa mpira, 1 2 3, mpira mrefu ule ambao unakwenda nje ukiuma na Simba Sports Club. Kwa sasa wamejiunga na kikosi hicho. Piga tena mpira ule ambao unakaa vyema katika mikono salama ya mlinda mlango wa Ruvu Shooting, lakini ni faida ya mpira wa kona ili msimu ujao aweze kupambana katika Championship, ili bila shaka msimu wa 2025 ili waweze kurejea tena kama itawezekana. Na Yasin Mustafa anakataa. Mpoki Mwakinyuke katika nafasi anatia maji yale, mpira mrefu ambao unajibiwa na kichwa na Nixon Kibabage. Shaban imewekwa tena mpira ule ambao unakwenda nje. Hata mchezo unaofuata pia wakishinda haiwezi kuwasaidia. Haya, mpira ambao unapigwa ule anaondosha Medie Kagere. Medie Kagere, Bruno Gomes anajaribu kumchukua huku anakataliwa, yuko chini akiugulia maumivu, lakini Ruvu Shooting wakiendelea. Kano amekataa mpira usiende, wala hapapitiki. Geti kubwa la chuma, mlango wa chuma kamwe haupitiki. Ikionekana hapo Bruno Gomes akilalama kwa kile ambacho amefanyiwa, akilalamika. Nitakuwa nakupa update kila sekunde ambazo zinaendelea kukatika. Dakika 41, mpira ambao unachongwa leo toka nje, ilipigwa kona chini chini. Bruno Gomes da Rosa, ya kwanza, ya pili, bila shaka viatu vilikuwa vinatembea pale na mwamuzi ameingilia bato ile na anatoa kadi kwa Bruno Gomes. Ilikuwa ni matumizi ya nguvu yametumika na Ruvu Shooting wakilalama kwa kile ambacho amekifanya Bruno Gomes, lakini pembeni wa Singida Big Stars walikuwa na kaba kwa mkono. Haya, mpira mrefu ule ambao unakuwa mwepesi, umejaribu kupesi hapa bila shaka. Naam, kipindi cha kwanza kimemalizika katika uwanja wa CCM Liti.
Tayari hiyo, achana nayo.
Asalamu alaikum, karibu tena katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Hii ni kipindi cha pili katika dimba hili la Liti. Jina langu naitwa Sefu Haruni Bongi. Bila shaka amewekwa chini mchezaji wa Singida Big Stars. Ilikuwa ni shambulizi la mapema kweli kweli katika kipindi hiki cha pili kwenye nafasi, tukisubiri kipenga cha mwamuzi. Bruno Gomes da Rosa anawatanguliza hapa wana Singida kwa bao la kwanza. Bruno Gomes Amekuwa na kiwango bora sana, ukiacha kwamba magoli yake mengi yamekuwa akipatikana kwa njia ya aina hii. Azizi Andambwile anaangalia wapi pa kufikisha mali ile, anaamua kucheza na Francis Kazadi ambaye anachezewa madhambi na Shaban Msala. Kadi ya njano imetoka. Zuberi Dabi huyu hapo mwamba, wanacheza wenyewe lakini mali inapokwa. Bruno Gomes anaisogeza pembeni kwa Nixon Kibabage katika nafasi. Kibabage sasa atafanyaje? Kibabage bado Medi, mpira ambao unaondoshwa katika lango la Ruvu Shooting. Wamekaa vyema walinzi, lakini tofauti na hivyo yalikuwa ni mengine. Tuangalie hii wataitumiaje na itakuwaje. Ameweka mali ile ambayo inaondoshwa, lakini bado inazagazagaa ndani ya boksi. Mwamuzi ametafsiri kuwa ni madhambi yametendeka. Vipi, itakuwaje? Maelekezo akiyatoa by Pascal Wawa, kuonekana kuwa na malalamiko. Anaingia sabu ambazo zinafanyika hapa kwa Ruvu Shooting. Agrin ambaye amechukua nafasi, jitangulizia mpira mrefu ule ambao anakaa vyema Mpoki Mwakinyuke. Sasa the captain wa Ruvu Shooting Kano anawahi mpira ule ambao umekwenda nje na faida ya umiliki ipo kwao. Kuonekana wachezaji wa Ruvu Shooting wakilalama kwamba vipi Valentino Mashaka hajapendezwa na kile kilichofanywa na mwamuzi, kwamba hapo vipi, lakini mwamuzi anachotakiwa kukifanya ni kile ambacho amekifanya, kutafsiri sheria 17 za kabumbu. Mpira mrefu ule ambao unachongwa na kulitafuta lango la Ruvu Shooting. Mchezaji mkongwe kweli kweli Amisi Tambwe na Pascal Wawa mentoka hilo. Ya kwanza, ya pili, ya tatu inawekwa pembeni kule.
Inatosha au?
Wanagusa ndani ya box ya Ruvu Shooting, mpira ambao anakaa vyema tena Benedict Haule. Nilisema kuna namna ambavyo wanatakiwa kujitafakuri walinzi wa Singida Big Stars, lakini bado Bunde anazegea zegea kwenye lango la Singida Big Stars. Password bado ni ngumu, lakini wanakazana hapa Ruvu Shooting. Anakaa vyema, imefika vyema, watafanyaje? Vyema kabisa, imepigwa pasi kumtafuta tena Nixon Kibabage ndani ya box, inapigwa maji yale, nani anawahi? Mlinzi wa kati wa Ruvu Shooting. Mpira wanao tena, wanaanzisha mashambulizi kama ada kama al Kabasele. Kabasele katika nafasi, Kabasele dhidi ya wawili walinzi wa kati, anajaribu tena ile kuwa nyepesi kwa Benedict Haule. Unaonekana kwamba mipango ya Mbwana Makata inafanya kazi. Nani anawahi? Inapigwa tena ndani ya box ile, anaokosa Pascal Wawa. Kano anapambana mwanzo mwisho, lakini bado umiliki upo kwao Ruvu Shooting. Watafanyaje? Ya kwanza, ya pili, Pascal Wawa, bado umiliki upo kwao Ruvu Shooting. Mbwana Makata ameamka sasa kwamba jamani, vipi? Medie Kagere, kipenga kinasikika, mchezaji yupo chini wa Ruvu Shooting akienda kwa line 1 kutoa malalamiko yake kwamba hii haikuwa sawa, umiliki upo kwetu, imekuwaje? Wanapewa hawa, akionekana pia Azizi Andambwile, Medie Kagere, Mpoki Mwakinyuke yuko pale pia, captain wa Ruvu Shooting. Bado kuna maelekezo, kuna sintofahamu zipo pale, Tambwe akizungumza na line 1 kwamba hii ikoje ikoje hii, lakini mwamuzi anawaambia hapana, sisi ni wataalamu wa haya mambo, sisi ndio ambao tumebeba dhamana ya kutafsiri sheria 17 za kabumbu.
We mwamuzi, si unaona kuna mtu hapa
Kazi yako wewe ni kucheza boli katikati ya dimba kule. Wanajaribu kuchanja mbuga, itawezekana ama vipi? Pigwa pasi mchomezo tena, imefika vyema ndani ya boksi. Benedict Haule dhidi ya mchezaji mmoja, Lekwa! Ilikuwa ni nafasi ya dhahabu kweli kweli kwa Ruvu Shooting.
huku maka.
Mpira ambao nyang'anya anachekechwa. Haya, imefika vyema tena, nafasi nyingine nzuri kwa Ruvu Shooting, anachekechwa, inawekwa tena, anakaa vile toa, anakaa vyema hapa Benedict Haule. Ni mpira wa kona sasa, Kona ambayo inachongwa ile, anakataa Kano. Haya, Nixon Kibabage anaweka kwa Azizi Andambwile, anachekecha ile ya kwanza, ya pili. Mpoki Mwakinyuke. Kionekana kuna mchezaji wa Big Star, tazama nyingine ile. Lakini kwa hii ni offside kwa mujibu wa line 2. Wanachanganyana wenyewe Singida. Anaingia pia Sanga. Sanga anaiweka pembeni kule. Nixon Kibabage sasa anaweka maji kule. Mpira ambao ni mrefu, tuangalie Sadun atawai ama vipi? Mchawi mbio. Bila shaka mchawi mbio anapimwa mtu umri hapa. Yasin Mustafa amekubali. Ameamua kucheza madhambi kukimbilia polisi. Yasin Mustafa alipimwa umri hapa, umri akaona hapana, mimi ni senior, nimecheza michezo hii migumu sana. Yasin Mustafa wanaweka mali ile ambayo inajibiwa kwa kichwa. Pascal wa Sultani anaondosha kabisa kichwa haraka haraka hapa, unajibiwa kwa kichwa. Medie Kagere ameuingilia ule mpira, amempigia tena pasi Nixon Kibabage ndani ya boksi kule, anaitanguliza huku mpira ambao unakosa mtu. Walishinda kwa bao 1-0 Singida Big Stars, na ni mara yao ya kwanza kukutana wote wawili. Mpira ule ambao unatoa wavuni, bao la pili kwa Singida Big Stars. Medie Kagere Terminator anawatanguliza bao la pili hapa dakika za jioni Singida Big Stars. Onekana viongozi wa Singida Big Stars wakionyesha furaha iliyoje. Anadhiriwa nguvu hapa na Mpoki Mwakinyuke katikati ya dimba. Sanga alipiga pasi mchomezo ile, lakini tayari madhambi yametendeka. Kuna mchezaji mmoja yupo chini, na hii ni namna ambayo ya kupunguza pressure ya mchezo. Kadi nyekundu, kadi nyekundu anaipata Zuberi Dabi. Ametenda madhambi Zuberi Dabi na kupokea kadi nyekundu dakika ya 81 ya 91 ya mchezo. Kwamba makasiriko ama vipi? Mchezo wa mpira ni mchezo wa kiungwana. Usipofanya ungwana inabidi uadhibiwe, na ndio kile ambacho anafanywa Zuberi Dabi. Ameadhibiwa kutokana na kile ambacho amekifanya. Ameshindwa kucheza fair play, kama ambavyo anasema mwimbaji wa muziki Diamond Platnumz, mdogo mdogo. Na mpira umekwenda nje, faida kwao tena Singida Big Stars. Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa CCM Liti Singida.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.